Takatifu, ambapo leo Mama Kanisa anafanya sikukuu ya Mtakatifu Laurent, Shemasi na Shahidi. Huyu Mtakatifu Laurent ambaye ni shemasi na shahidi katika karne ya tatu na madhulumu ya Kaisari Valerian katika karne ya tatu, kati ya vitu ambavyo huyu shemasi alikuwa anajulikana, alikuwa anafahamika kama mtunza hazina wa kanisa ama mtunza mali ya kanisa. Na katika madhulumu hayo ya kipindi hiko ya Valerian, huyu mtakatifu aliitwa akaambiwa aipeleke mali ya kanisa aliyokuwa nayo ili basi waweze kuitumia kwa mafaa yao. Huyu shemasi akamwambia Kaisari Valerian ya kuwa basi anaomba apewe walau muda wa siku tatu akamkusanyie mali ambazo kanisa linazo. Basi akaruhusiwa, ameenda mitaani akachukua wagonjwa, akachukua wenye ukoma, akachukua viwete na wengi ambao hawawezi, akawapeleka mbele ya huyu Kaisari. Sasa alipofika pale, Kaisari alighadhabika sana kuona ni kejeli namna gani huyu Mtakatifu Laurent alimfanyia. Na zaidi ya hayo, huyu mtakatifu akamwongezea pamoja na wajane na watu ambao walikuwa wanaishi maisha ya nadhiri. Basi yule Kaisari akaghadhabika, akaamuru huyu shemasi auawe tena kwa kuokwa kwenye moto. Na hivyo wakakiandaa sehemu kama kitanda cha chuma, wakamweka huyu Laurenti na chini wakamwashia moto. Alipokuwa akiendelea kuokwa na kuungua, akawaambia wale waliokuwa wanamtesa kwamba muone sasa nimeiva upande mmoja, hivyo mnigeuze na upande wa pili. Mtakatifu Laurent shemasi na shahidi, tunaweza tukasema ya kuwa halikuwa ni chembe ya ngano, chembe ambayo tutaisikia katika Injili Yesu akisema ya kuwa chembe ya ngano isipoanguka ikafa inabaki katika hali yake hiyo hiyo, lakini ikianguka ikafa huzaa sana. Mtakatifu Laurent alikuwa chembe hiyo ya ngano iliyoanguka na matokeo yake ikafa na ikawa sababu ya kuuisha imani ya Wakristo walio wengi. Watu wakamfuata Kristo kwa ushujaa wa huyu mtakatifu. Katika somo la kwanza tutamsikia Mtume Paulo anawaambia Wakorinto sehemu fulani ya kuwa Mungu huwapenda wanaotoa kwa moyo wa ukunjufu. Mtakatifu Laurent aliweza kuyatoa maisha yake kwa moyo mkunjufu wote na hatimaye akamshuhudia Kristo, na hivyo Mungu akampenda, na hatuna shaka kuwa sasa yuko mbinguni anafurahi pamoja na Mungu na malaika wake. Vijana wa sasa tungesema anakula good time au anakula bata kule mbinguni. Huyu alipata thawabu hiyo kwa sababu ya ukunjufu wa majitoleo yake ya maisha. Hivyo siku ya leo mchana huu sisi Wakristo tunaalikwa tuyatoe maisha yetu ya kiimani ya kiushuhuda kwa mioyo mikunjufu kwa Mwenyezi Mungu. Tunaweza tukawa tunajiuliza namna gani hatuwezi kumwaga damu. Sawa, inawezekana tusimwage damu sasa hivi, lakini katika matendo yetu ya kawaida ya kila siku tunaweza tukatoa ushuhuda wa imani na tukawa sababu ya wokovu hata wa ndugu zetu wanaotuangalia. Mfano mzuri wa tendo la kawaida tunaloliona, mfano kuja misa muda kama huu, wengine mmetoka makazini, mmeacha shughuli zenu, wengine mnapumzika, lakini mmeamua kuja kanisani kuishuhudia imani yenu. Tendo hili linadhihirisha kwamba ninyi mnamshuhudia Kristo, ingawa si kwa kumwaga damu, lakini kwa mifano yenu mema. Na hiyo Mungu anaibariki na Mungu ataendelea kuwaneemesha na kuwatakasa, na mtakuwa sababu ya baraka kwa vizazi vilivyopo na vinavyoendelea. Hivyo kama Mtakatifu Laurent Shemasi na Shahidi, msichoke kumshuhudia Kristo kwa imani yenu katika matendo ya kawaida, hata kama watu hawatokukata kichwa au kuoka katika moto, lakini wewe katika mambo ya kawaida, Mungu apewe sifa kwa matendo yake na kwa matendo yako, na Mtakatifu Laurent azidi kutuombea ili mwisho wa nyakati nasi tutakapopata fursa ya kwenda mbinguni tuweze kuwa na good time na Mwenyezi Mungu. Hivyo.